Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Hali ni shwari, polisi tumejiandaa vizuri sana kuhakikisha kwamba, kwa sababu sisi tunasema uchaguzi wetu wa mwaka huu utakuwa ni wa mfano, wa amani, utulivu na usalama kuliko miaka mingine yote, na naamini hata nchi nyingine itakuja kujifunza kwetu kwa kipindi hiki. Nikija kwenye swali lako kwamba nawaambia nini waandishi wa habari au wanahabari tunapoelekea kwenye uchaguzi, kwanza niwaambie kwamba wao ni watu muhimu sana, ni wadau wetu ndani ya jeshi la polisi. Katika jeshi la polisi tunashirikiana nao vizuri, na katika ushirikiano huo ndio unaohakikisha kwamba tunaijenga nchi yetu Tanzania. Sasa ninachopenda kuwaambia tu kwamba ni muhimu wazingatie yale maadili ya uandishi wa habari, lakini pia wazingatie sheria, kanuni na taratibu za nchi, lakini pia wazingatie kwamba hakuna aliye juu ya sheria. Wao wenyewe wakishirikiana na wadau wengine kwa kiasi kikubwa, kwa ushirikiano ambao ni ule wa dhati, tunaamini kwamba uchaguzi wetu utaenda kuwa wa amani, utulivu na usalama, kwa sababu wao kalamu zao wakizitumia vizuri kwa kusema yale ya ukweli, yale yanayoonyesha uzalendo na utaifa wetu, yale ambao wanaotaka kwamba kuonyesha nchi yetu au kuisaidia nchi yetu kumaliza uchaguzi salama ili tuendelee na shughuli zetu za kimaendeleo salama, watatusaidia sana. Lakini pia nawataka tuwaambie kwamba mahusiano yetu yataendelea kudumishwa, sio wakati huu tu wa kipindi cha uchaguzi, kwa sababu hata ukiangalia siku za nyuma mahusiano yetu na waandishi wa habari, vyombo vya habari ni mzuri sana ukilinganisha na maeneo mengine au ukilinganisha na huko nyuma tulikotoka. Kwa hiyo tunataka haya mahusiano haya tufanye kazi kwa pamoja kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu, kwa kuzingatia miiko ya kazi zetu, kwa kuheshimu majukumu ya mtu mwingine, kwa kuheshimu majukumu na mipaka ya watu wengine. Kila mmoja akitambua hivyo, basi uchaguzi wetu utaenda kuwa wa amani, utulivu na usalama.